Of course mimi naitwa Ali, karibu kwa wangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo wameona matamasha mawili, Simba Day lakini pia kilele cha wiki ya Mwananchi. Kila mmoja ameshaonesha test aliyokuwa nayo kikosi chake. Tarehe 8 tutaenda kujuana nani mbabe, lakini pia bila kuwasahau Azam FC ambao walikuwa Rwanda wakicheza na Rayon Sport. Pia ilikuwa ni tamasha la Rayon Sport ambao walialika Azam FC. Yote atazungumza hapa, usajili mpya umelipa ama watu waendelee kuwapa muda. Boss, tuko vizuri?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Alhamdulillah.
Tuanze na tamasha la kilele cha Simba Day. Ilikuwa ni tamasha zuri, watu wamefika, kila kitu kilikuwa kimeenda vizuri. Kwako ilikuwa ni tamasha namna gani?
Nafikiri kwa tamasha super. Tamasha ambalo niseme kwamba limekuwa tamasha ambalo nafikiri ndio yenye mpangilio zaidi kuliko matamasha yote ambayo yamefanyika kwa wiki hii, hata yale ya Rwanda ya wapi, lakini Simba walionekana walikuwa wamejipanga, na nafikiri hii inachangia na wao pia kutokana na ule uzoefu wa matamasha, kwa sababu unajua wao ndio waanzilishi wa hayo matamasha. Sasa watu wote wamekuwa wakifanya, ambao ni jambo la kujivunia pia kwa Watanzania kwamba tuna timu ambayo klabu ilianzisha tamasha ambayo sasa hivi limeeleweka na watu wengi. Kwa hiyo wamefanya tamasha zuri kwa kweli, show yao ilivyokuwa, mpangilio wa mambo ilivyokuwa, lakini hata mechi yenyewe umeiona EPR na Simba ilikuwa ni mechi nzuri sana. Kwa hiyo nianza kusema ilikuwa ni tamasha zuri iliyovutia, lakini ukiachana mechi kwa yenye mvuto, Alikiba alipiga show ya maana sana. Mimi kwangu namjua Ali na nafikiri show zake mbili naziweka kama juu, ni show ya kwanza ile na kwenye African Football League, lakini show hii pia amefanya kazi yake vizuri sana na anaonyesha wazi kwamba yeye ni legend.
Kwa upande wa Ahmed Ally, kwa namna alivyoingia na vazi la Kimasai, ilikuwa na komenti nyingi, watu wengi wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii. Vipi kwa ubunifu alikuja na Ahmed Ally mwaka jana ngamia, msimu huu tumeona amekuja na vazi la Kimasai.
Unajua mambo yanakwenda yanabadilika, ndio dunia ilivyo. Unajua kwa wasemaji sasa hivi nafikiri bila ya ubisha Ahmed Ally ndio msemaji bora zaidi, msemaji ambaye amekuwa mbunifu, msemaji ambaye umeona ameweza kufanya vizuri, na ukiangalia hata ile sold out ya Simba kwa kiasi kikubwa imechangiwa na uwezo wake yeye na ule moyo wa wanasimba kukubali. Amefanya ubunifu mzuri, amezungumza vizuri, lakini mimi katika kitu alimfurahisha Ahmed Ally, unajua kuna jamii yetu sisi tunaweza kutengeneza kitu fulani hivi afu watu wakakang'ang'ania. Sasa yeye kama vile walivyoving'ang'ania ndio alikuwa anavirudia, kama wana Simba walikuwa wanamsemea ile, yeye ndio akawa anairudia ile. Kwa karibu vitu vyote ambavyo walikuwa watu wanaona kama wao kama ni silaha ya kumsemea, yeye ndio akavitumia tena kama silaha ya kuwarudishia majibu. Kwa hiyo amefanya kazi yake nzuri, najivunia mimi niseme kuwa kwa sababu unapozungumzia msemaji maana yake ni part ya media. Kuwa na watu ambao wana ubunifu wa namna hiyo, na nilitamani sana pia hata ningemuona na Ally Kamwe naye akifanya kazi kama hiyo. Nimeona hata Hassan Bumbuli pia naye kampongeza Ahmed Ally. Kwa hiyo kwa wale watu wenye nia njema na upande wetu wa media sisi na club zetu hivi na kazi inavyofanyika, ninaamini kabisa nao watakuwa wamevutiwa na kuipongeza kazi ya Ahmed Ally.
Kitendo cha Mo Dewji kumtambulisha dada yake kimekuwa na taswira mpya sana. Watu wakaona sasa kama timu ya familia, kila mtu akianza kutambulisha familia yake itakuwaje hapa. Kwako ulikitafsiri vipi?
Mimi nafikiri ni ile tabia ya sisi wa Tanzania kujadili mambo madogo madogo. Kwa sababu kama ingekuwa hilo ni jambo kubwa sana tungeshangaa kuona Aziz Ki akimtambulisha Hamisa Mobetto. Umeshaelewa? Kwa hiyo lakini kama tukiamua kuviacha hivi vitu vikapita na vikawa ni kama sehemu ya burudani ya tamasha, hakuna ubaya. Kusema kwamba dada yangu na yenyewe ni jambo baya. Nafikiri kutaka kutengeneza exaggeration na kukosa vitu vya kujadili. Ukiangalia hili tamasha lina vitu vingi vya msingi vya kujadili ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya matamasha yajayo. Mfano ubora wa tamasha wa Simba alivyolifanya, labda mfano ukiniambia kwenye tamasha la Yanga nijadili kero ya muda, kulikuwa hakuna mpangilio bora wa muda, kuchelewesha watu kwa muda mrefu, kuwaingiza uwanjani watu saa 2, kuwatoa sijui saa 5, saa 6 usiku. Kuna vitu vya kujadili, kuangalia tufanye nini kwenye matamasha yetu haya, yatakapokuja matamasha ya msimu ujao yawe yana ubora zaidi. Masuala ya ubunifu, Simba walifanya hivi, Yanga hawakufanya hivi, Yanga walifanya hivi, Simba hawakufanya hivi, Yanga walichukua kutoka kwa Simba hawakufanya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vitu vya msingi ambavyo tujadili positively. Haya mambo ya kujadili watu kwa maana sijui kama ndio maana nimekuweza kuhusu Aziz Ki na Hamisa Mobetto au fulani mbona alipanda jukwani na mtoto wake au mbona sijui, nafikiri mimi ni vitu ambavyo havina msingi na havina faida kwa mpira wetu.
Kwenye utambulisho wa wachezaji, wachezaji wawili ama watatu ndio walioleta gumzo.
Kwanza mashabiki wa Simba kwenye utambulisho wa Kibu Denis ni kama walijigawa. Kuna watu walikuwa hawataki, tulisikia buu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia utambulisho wa Onana hatukuuona kabisa. Aishi Salum Manula amesaulika na tuliona waraka wa wakala wake Jemedari amezungumza kwa kile ambacho kimefanyika. Unatafsiri Simba walimsahau kibinadamu ama ni makusudi tu waliamua kufanya hivi?
Mimi ninavyojua Simba hawana mpango na Manula. Kwa unajua sisi ndio watu wa tetesi. Kwa tetesi zangu nilizosikia, Simba hawana mpango na Manula. Sasa ni vizuri kama wanataka kumalizana naye basi wakatumia busara zaidi na kufuata utaratibu zaidi wakamalizana naye vizuri, kwa sababu hata kama leo Manula anaondoka, kuna vitu vyake vizuri alivifanya akiwa Simba, kuna mchango wake mkubwa aliutoa akiwa Simba. Na furahi sana mimi kuona watu wakimalizana vizuri. Mfano, katika kitu kimenivutia Simba wamekifanya kwenye mtu mmoja kuondoka na mtu mwingine kuingia, ni kuhusiana na CEO wa zamani na CEO mpya. Unamwona Imani Kajura anavyoondoka, unamwona nani anavyoingia.
Francio
Anavyoingia, yani kuna utofauti mkubwa ukiangalia na wakati mwingine. Unamwona assistance ya Imani kwa mtu anayechukua nafasi mpya, wanavyoagana na kadhalika, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo inapendeza sana hata Simba Aishi wakaachana naye kwa kumalizana naye vizuri. Kama ameona kweli, kama nilivyosikia mimi, kama hawana mpango naye basi wakamalizana naye vizuri kwa heshima yake yeye Aishi, kwa heshima ya Tanzania pia. Yule amekuwa kipa wa timu ya taifa kwa muda mrefu, ana mchango wake kwa Tanzania kwenda AFCON mara mbili. Kwa hiyo ni bado tunastahili kumpatia heshima yake kama Watanzania, na Simba ni ya Tanzania, inapaswa kuliona hiyo. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya hivyo. Onana pia nimesikia ameshaondoka, kwa taarifa nilizonazo mimi kwamba Onana ameishaondoka. Ndio nilikuwa nimesikia hivyo, kama sijajua labda tuendelee kufuatilia kwamba kama ameshaondoka kweli au vipi, lakini kama hawajamtambulisha pale, maana yake hilo la kuondoka yeye limeshatimia. Kwa na taarifa zinasema pia Ayubu naye ataondoka. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kama waandishi wenzangu, tuone kama kuna ukweli pia.
Ibra Clay anaondoka.
Yes, taarifa ndio nilizosikia hizo. Sasa mimi siwezi kuzijua kwa sababu unajua mimi hapa nakuwa sizungumzi taarifa zenye uthibitisho, nazungumza tetesi ambazo saa zingine zinaweza kuwa zina asilimia nyingi. Kama unakumbuka nilikwambia Yanga wameshamsajili Aziz Ki, wanapiga tu ngoma ya pembeni wakati wanaye na hawaendi kokote. Nafikiri mliona nyinyi wenyewe na mlithibitisha. Kwa hiyo hebu tujaribu kufuatilia, lakini nimesikia Ayubu naye anaondoka na nafasi yake ndio ya yule, lakini Onana nafasi yake kuna chuma kingine kinakuja. Ndio taarifa nilizozipata.
Kibu Denis.
Jambo baya sana. Mimi sikufurahishwa. Nataka niwe mkweli. Kutambulishwa sawa, kwa sababu ni sehemu ya kikosi. Mashabiki wa Simba wana haki ya kumsomea Kibu Denis kwa kitu alichowafanyia, uswahili uliopitiliza, na bahati mbaya wakatengeneza sinema na wale mawakala wake kusema kwamba Kibu Denis sijui hatujalipwa sijui na kadhalika, ambayo ilikuwa ni jambo la hovyo kabisa. Mashabiki wa Simba walikuwa na haki ya kumsomea vile Kibu Denis, lakini Kibu hakuwa na haki ya kucheza ile mechi. Kocha nafikiri nimesikia anamhitaji sana Kibu, lakini bado alitakiwa asicheze ile mechi kabisa. Watanzania au wana Simba sio kwamba hawamfahamu Kibu, na Kibu umemwona kacheza mechi ya kwa hayuko fiti kabisa. Ilikuwa ni jambo baya wamewafanyia wana Simba, lakini unapaswa kusamehe. Na niseme hivyo, waliomzomea Kibu walifanya jambo la maana sana, wamemfikishia message yake. Tuamini labda kama mtu anaweza kwenda kujifunza. Kuna watu walikuwa wanasema alikuwa anatafuta maisha, na kuna mtu mmoja aliniambia kwenye Instagram, mbona wakati Fei anaondoka mlikuwa mnasema anataka kuondoka. Kibu Denis kwani aliwaambia Simba anataka kuondoka? Si alitoroka tu. Fei hakuwa mtu ambaye amewasilisha hoja mezani kama alivyowasilisha Fei. Hakuwa mtu ameeleza mimi nataka kuondoka sababu hizi 1 2 3. Kibu alichukua hela afu akakimbia. By the way alikuwa kama amekwiba hivi, si ndio? Akakimbia afu akakaa kimya. Alivyogonga mwamba kwenye ile timu ya kule, baadaye timu kujua kumbe Kibu amesajili, na ile timu ikaona haiwezi kumsajili mchezaji wa timu nyingine, ndio timu ikawaomba. Unajua ile timu imeandika barua kuwaomba radhi Simba. Unajua Simba shida yao ni moja, hawasemi vile vitu vyao, sio watu wa mapropaganda wa makelele mengi, lakini wameandikiwa barua na ile timu ya Norway ikiwaomba radhi kwamba wakati ikizungumza na Kibu haikuwa ikijua kama Kibu ni mchezaji wa timu, kwa sababu Kibu aliwaambia hana timu. Kwa Simba akamwambia tumewaelewa, haya mnasemaje? Ndio wakaanza negotiation na baadaye wakaishia kwamba kiasi fulani tulipeni na kiasi hichi mtatulipa baadaye. Wale wakaona bwana, hapana, sisi tulikuwa tunamchukua kama mchezaji huru, hatukujua hivyo. Kwa hiyo ndio umeona Kibu amerudi. Na mimi nakumbuka niliwaambia Kibu atakimbilia wapi? Unawezaje kukimbia umesha saini, una kila kitu, unakimbilia wapi? Na hao waliokuwa wanamtetea sasa hivi, sasa haya kimya wote. Kwa hiyo Kibu hata kucheza ile mechi ya kustahili, angetambulishwa, baadaye angekaa pale akajiunga na wenzake, kwa sababu mimi niliona hata wachezaji waliofanya mazoezi Egypt Pia na wao naamini watakuwa hawajafurahishwa na kitendo kile cha kwenda kumchezesha mchezaji ambaye hakuwepo wakati wao wanasumbuka kwenye pre-season. Kibu sasa ndio anaanza pre-season. Sasa nafikiri sijui wamchagulie ile pre-season yake, wanaweza wakachagua hata wakampeleka Lushoto.
Bosi, jana